Hali gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na ALIKIBA na GIGY MONEY baada ya tuhuma zote ambazo GIGY MONEY amezizungumza kuhusu kutembea na ABDUKIBA na ALIKIBA. Sasa ALIKIBA ameibuka na kumjibu GIGY MONEY na amempa onyo la mwisho. Baada ya hapo sheria ndo itazungumza. Kupitia ukurasa wake huu ALIKIBA Official amekuja akamwandikia ujumbe GIGY MONEY, akalianza kwa kumtagi GIGY MONEY akasema kwamba iwe mwanzo na mwisho wako kusikia unaniongelea kwenye mitandao na vyombo vya habari kuwa umetembea na mimi, sijawahi kuwa ex wako. Stop this nonsense noni. Haijawahi kutokea mimi kutembea na wewe na kuheshimu, ila wewe unanivunjia heshima. Sina namba yako wala mazoea na wewe. Next time sheria itaongea. Unaambiwa hana namba ya Gigi wala hana mazoea naye, lakini muda mwingine sheria itaongea. Sheria ni msumeno, inakata kote kote. Lakini unaambiwa ALIKIBA amemwambia GIGY MONEY sheria itazungumza. Hili ni onyo la mwisho kwa ALIKIBA kwenda kwa GIGY MONEY baada tu ya rumasi nyingi, mambo mengi kuzungumzwa, GIGY MONEY kufunguka mambo mengi kuwa amewahi kutembea na ABDUKIBA, amewahi kutembea na ALIKIBA, lakini kwa wakati huu ALIKIBA amekuja na onyo hili akimwambia kwamba iwe mwanzo na mwisho kumzungumza ALIKIBA kuwa ametembea naye. Ndio moja ya ujumbe ambao ameuandika King Kiba kupitia ukurasa wake huu wa Instagram kwenda kwa mwanadada mlimbwende huyu ambaye ni GIGY MONEY. Sasa maoni yamekuwa ni mengi sana baada ya ALIKIBA kumpa onyo hili la mwisho GIGY MONEY. Maoni ya wadau mbalimbali wamekuja wakazungumza, kama huyu hapa akaja akasema kwamba GIGY MONEY ana nuksi, kila mahali anapigwa vita, hawamtaki kabisa dadeki, aibu zake hizi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, hii yote ni sababu ya Abichami. Jamani, hii yote ni sababu ya Abichami. Abichami mwezi huu amejua kuwaweza wasanii. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu hata sijui nani atabaki anamwalika pahala popote. GIGY MONEY watu hawajui nani atabaki anakualika mahala popote. Lakini huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba Gigi acha chuki ndani ya moyo wake, aache chuki ndani ya moyo wake. Anatamani kuwa kama wao lakini haiwezekani, ana tabia chafu. Gigi, acha chuki ndani ya moyo wako. Unatamani kuwa kama wao lakini ndo hivyo, huwezi kuwa kama wao na wala hautafikia lakini acha tu chuki ya ndani ya moyo wako. Hayo yote yanafanywa na Mwenyezi Mungu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, hii yote ni sababu ya Abichami. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba yani hakuna tabia chafu ambayo hajaifanya, anzia ulevi, uvutaji, umalaya, vyote ni vyake. Hana nidhamu ya woga wala nini, kaenda mpaka kuokoka haijasaidia, so lazima awe hivyo. Naambiwa GIGY MONEY hauna nidhamu ya uoga kabisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba babi bubu kaongea leo, babi bubu kaongea leo, GIGY MONEY ukome jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba utakata shobo na Kiba wetu jamani. Mbona kama mkali hivi? Mbona ALIKIBA kawa kama mkali hivi? Lakini huyu hapa hatutaki shobo na Gigi, hatutaki shobo na watu kama hawa wanaozagamliwa nyuma. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nilikuwa nimelala ndo naamka, ngoja nikakojoe nije. Kwani kuna nini jamani? Lakini huyu hapa akasema Gigi sio chizi kwamba anajitukana tu, anaongea, anajitungia tu kila kitu. Hapa kuna ukweli. Ona makasiriko ya ALIKIBA ndo tajua ukweli upo. Bora Kingi ungenyamaza tu. Sasa hapa ndo umethibitisha kwamba umeshawahi kutembea na Gigi, tena ni familia yako wote mmetembea naye. Huyo naye kazi kazidi kila siku ali, mbona wengine anaogopaga kuwataja chef.
Unaambiwa GIGYMONEY na wewe umezidi, kila siku Ali, kila siku nani, mbona wengine unaogopa kuwataja? Kila siku umemkalili ALIKIBA. Lakini huyu hapa akasema kwamba ndo ukweli huo, ndo wimbo jamani, hatutaki shobo kama umewazoea hao, zoea hao hao. Wewe kingi wetu sio mlafi jamani. Lakini mwana kulitafuta mwana kulifaidi. Lakini oho, kumekucha jamani, nataka mambo kama haya jamani. Lakini tumwacheni dada wa taifa amke, analo faili ama hana. Tumwacheni dada wa taifa amke. Je, analo hili faili la GIGYMONEY kutembea na ndugu wawili hawa? Dada tunakutegemea, safi sana. Nyie ALIKIBA ndo mtu mzima sasa, good job. Hakika nakupenda bure, utabaki kuwa king wa taifa hili. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi nyingi zaidi.